Nandy ameshuka kwenye stage hapa maeneo ya Kigamboni na sasa hivi amedrop kwenye stage. Nandy ni aje?
Fresh man.
Uko fresh? Eh?
Poa.
Nandy fresh? Uko fresh? Eh?
Niko
By the way, energy imekuwa kubwa sana kwenye stage hapa Kigamboni.
Yeah.
Ah, inakupa picha gani Nandy?
Inanipa picha kufanya kazi nzuri.
Okay, sawa. Sasa leo nimekuwa na dress kubwa ya kipekee. Leo unaona kijeshi jeshi sana jinsi ambavyo umedress. Ah, huu ni utaratibu mpya wa Nandy, sio?
Of course.
Eh?
Of course.
Kwa hiyo sasa hivi tuseme huyu ni Nandy jeshi au
Nandy the African Princess.
sio Nandy jeshi tena?
Uh-uh.
Kumekuwa na utaratibu mzuri sana wa kuzungumza na mashabiki zako na nimeona jinsi ambavyo ulikuwa unazungumza nao kwenye stage. Ah, kitu gani ambacho pia kinakupa picha kwa jinsi ambavyo unazungumza na mashabiki zako?
Kwa sababu mimi na mashabiki tunaelewana na tunapendana, so nashukuru kwa hilo.
Unahisi umeenjoy kwa vile ambavyo wewe unataka Nandy?
Of course. Of course, umeona?
Sawa. E bana, last time wakati tumekuja kwenye birthday ya Moko, story ambayo baada ya sisi kuondoka tulisikia Nandy ulipata tatizo. Kitu gani kilitokea?
Nilipoteza fahamu kwa sababu nilikuwa sijapumzika. Mambo. Yeah.
Tuambie kuhusu Nandy. Nandy, mashabiki zako wanakupenda.
Asante. Yes. Okay. Mambo. No, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Okay, Nandy, tunapiga story ukaniambia kwamba ulikuwa unatuelezea kuhusiana na ile situation ambayo ilitokea siku ile kwenye birthday ya Moko. What happened? Kitu gani kilitokea?
Oh yeah, na mimi kidogo na matatizo ya moyo and sasa sikuwa nimepumzika kwa muda mrefu na back to back kazi back to back, so ilitokea nika faint. Tunakuja.
Nandy, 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 the African princess. By the way, bana bado anazungumza na mashabiki zake barabarani bana, jinsi gani ambavyo pia Nandy amekuwa na vibe, yani Moko, unaona vibe la mashabiki kwa Nandy eh?
Eh, ulipogi tu siku zote.
Unaona vibe eh? Siku zote.
She's a star, bro.
Unamwona manager wa Nandy amesema kwamba she's a star. Yani, Moko, inakupa picha gani by the way, leo tunamwona Nandy amekuwa na vibe kubwa sana mzee hapa Kigamboni.
No, siku zote waga anakuwaga na vibe na unajua nani anafanya kazi vizuri kama unavyojua, sio lele mama anajipangaga kama unavyojua, ana ngoma kali, ana mashabiki kibao. You get the point? Ah, hatujapotea. Ni pale nyingine ile.
Bwana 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 bwana. Nandy bado mashabiki zake bado wako naye, unaona Nandy anavyo move na mashabiki wana move, watoto wanampenda Nandy yani, unajua noma sana. Yani Nandy anapoenda na mashabiki zake wanamfuata. Can you imagine? Ona vibe la watu ambalo by the way hii ni Kigamboni na hapa Nandy ameshuka kwenye stage anaelekea kwenye gari lake na naona mstari umekuwa mkubwa sana, still watu wanamsubiria Nandy hapa, wanajipanga, wamejipanga. Unaona jinsi gani ambavyo pia mashabiki wa Nandy wamekuwa wakimkubali sana. Hao ni mashabiki wa Kigamboni ambao wamekuja kushow love kwenye event ya Nandy. Nandy anafuatwa na mashabiki wengi sana sana. Da. Unataka kuongea naye? Da. Kila mtu anataka kumshika Nandy, kila mtu anataka kumshika Nandy, kila mtu anataka kumshika Nandy. Umeona eh? Umejisikiaje? Umejisikiaje kumshika Nandy? Umejisikiaje kumshika?
Nimejisikia vizuri kwa kweli na nimemchumu Wema leo kwa mara ya kwanza inshallah. Kabisa yani.
Nilikuwa natamani sana kumuona.
Yaani kwa namtamani nimuone na ni celebrate kama hivi inshallah. Nimefurahi kwa kweli kwa siku ya leo. Murwa. Yes sir.
Sound good, sound good.
Na mimi nimemchumu, nimemchumu.
Ah, umemchumu.
Tena vizuri.
Umemchumu nani Nandy?
Nandy, Nandy sana.
Da, sio poa.
Okay, karibu tena. Yes sir.
Hadi unakwenda.
Kubwa, show kubwa. Unapania sana mwenzangu, kwa nini?
Ah, napania, sio kama napania, but then this is me. Watu tu wanijuaje kama I'm good in performance.
Sound good, sound good. By the way, sasa hivi umeingia rasmi sasa kwenye muziki, si ndio?
Yes.
Okay. Kitu gani kimekuinspire zaidi sasa uingie rasmi? Kwa sababu wakati ule ulikuwa unadonoa, mara unaacha, unadonoa, unaacha.
Ah, sasa hivi mambo yangu mob, but then nishamaliza. So right now I want to do that shit, man.
Utaweza kumaintain?
Why not? Nimeweza ku maintain jina yangu since those days. Kwa sababu mi leo watu wananijua Doki, lakini sanaa nimefanya 20 years back. Sijui unanielewa made.
Na kuelewa.
Hii art nimeifanya huko 20 years back or 20 something years, 20 years back. Kwa hiyo nimeweza ku maintain hii. Sembuse hii hapa. Hii watu wanataka performance, wanataka uwe na nguvu kwenye stage. Wanataka mabuno. Mabuno yamejaa hapa, hakuna msanii yote ananiweza Tanzania.
Unasema Doki sijakusikia vizuri.
Mare, kuhusu viuno, hakuna msanii yoyote ananiweza hapa Tanzania. Mabuno, mabuno, chura, kupiga msamba. Yani ambia wasanii wakubwa wakubwa nani anapiga msamba kwanza tu. Yani my day movie inaanza. Selling anafia kwa maua. Mimi napiga msamba, wao watapiga nini?
Unamwambia nani hapa? Sijakuelewa.
Mimi nimesema tu kwamba yani maartist wote wa Bongo hakuna anayeweza hiki kiuno mare. Hakuna anayejua kuchana msamba. Hakuna anayejua kupiga soti. Ila mimi huwa naangaliaga tu mare, you know, Deku, and I was looking at them, I said okay. But right now is my time.
Okay, leo ni show yako ya pili ambayo pia kwenye kampeni za CCM. Mara mwisho nimekuwa na Mwembe Yanga na leo pia tuko hapa Kigamboni, au sio? Hii ni mara yako ya ngapi kuperform Kigamboni hapa?
Mara ngapi vipi sijaelewa?
Yaani show yako ya ngapi kuperform Kigamboni tofauti na kampeni za CCM?
Ah, no. It's my first time. Yaani kwa CCM hii ni mara tatu. Ilikuwa miaka hiyo. Miaka 5 imepita na ile enzi ya Jakaya. Bas. Lakini hii kwa Magufuli awamu hii is my first time. Yes.
Leo sasa hivi hatujapata malkia wa Singeli, tuna malkia wa Uswazi tu. Nani ana deserve kuwa malkia wa Singeli?
Malkia wa Singeli yupo na yule Mima.
Anaitwa?
Mima mdogo wangu Malkia wa Singeli, yes. Mdogo wangu Mima yuko ni Malkia wa Singeli. Sitaki kuchukua jina la mtu. Mimi ni malkia wa CCM, mimi ni malkia wa Yanga.